Okay, habari ndugu waandishi wa habari. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia Jamhuri yangu ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana kwa kuitikia huu wito. Naitwa Tina Rogat, ni mwigizaji lakini pia ni mchekeshaji wa stand up comedy. Lengo kuu la hii press au lengo kuu ya kuwaita moja kwa moja ni utambulisho wa event yangu ya kwanza kuifanya hapa duniani, hasa hasa kwa mtoto wa kike. Event yangu ya kwanza ya stand up comedy ambayo inaitwa Usiku wa Uthubutu. Kwa hiyo mimi Tina Rogat nikishirikiana na Wakuja Tunakuja, tumeamua kuadhimisha hii event kwa ajili ya lengo kuibua vipaji vipya hasa hasa kwenye jinsia ya kike. Haimaanishi kwamba itakuwa kike peke yake, hapana, lakini kipaumbele ni watoto wa kike, kwa sababu hii ni tasnia ambayo mara nyingi imeonekana ikifanywa na watoto wa kiume na wa kike wakiwa wanaogopa. Kwa hiyo tumeamua kufanya hii event kwa ajili ya kuibua vipaji vingine ambavyo vyenyewe vitatamani kuwa sehemu ya kujipatia ajira, lakini pia kuwa sehemu ya kufikisha ujumbe kwa nchi yetu na sehemu mbalimbali. Hivyo basi sisi kama Wakuja Tunakuja, nikiwa pamoja na mimi Tina Rogat, hii event itakuwa endelevu, lakini pia tutafanya tour mikoa yote ya Tanzania kwa ajili ya kusaka vipaji ambavyo vitakuwa tayari kuonesha vipaji. Kwa tutatoa fursa kwa vijana wa aina yoyote ile, kikubwa tu uwe na kipaji. Usiku wa Uthubutu utafanyika hapa Mlimani City tarehe 7 ya mwezi wa 8, itakuwa Jumatano, kwa kiingilio cha 20,000 kawaida na VIP 50,000, pia na VVIP kwa 100,000. Ukumbi ni hapa hapa Mlimani City Cinemax. Kabla sijaendelea mbele zaidi, kwa sababu niko na ndugu zangu ambao wameweza kuwezesha hili tukio zima kufanyika, kuniunga mkono au kunishika, ningependa pia kuwakaribisha Wakuja Tunakuja. Karibuni.
Habari ndugu waandishi wa habari, tunashukuru kwa ushirikiano wenu na ujio wenu kwa ajili ya kumsapoti Tina Rogat. Sisi kama Wakuja Tunakuja, mimi naitwa Baraka Nyagenda na ndo mwenyekiti wa wanaume wa mkoani ambao kwa sasa wanaishi Dar es Salaam. At the same time pia mimi ndo mtetezi wa mashangazi. Unajua kuna changamoto kubwa sana ya mashangazi Dar es Salaam kuwa undermined na Tanzania kwa ujumla. Tupo na Tina Shangazi Nangai, miongoni mwa comedians ambao wamefanya makubwa sana nchini Tanzania, na naweza kusema kwa upande wa stand up comedians wanawake wa kwanza ambaye ni legend mpaka sasa ni Tina Rogat. Kwa sisi kama Wakuja Tunakuja kwa kushirikiana naye tukaona kuna haja ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba tunaenda mtaani kutafuta comedians wengine wa kike ambao watasimamisha platforms. Tunaona kwenye majukwaa mengi wanaume kidogo tunakuwa vipaumbele. Kuna wenzetu washatangulia washafanya fanya. Sasa Tina tunaamini yeye anaenda kufanya makubwa zaidi. Nadhani mnaelewa nguvu ya wanawake katika kupushi mambo. Kwa hiyo sisi tunaamini Tina Rogat ataenda kusupport watu huko mtaani. Kwa hiyo waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla tunawakaribisha sana sana siku ya tarehe 7 August, Jumatano, siku moja kabla ya nane nane, tuje hapa Mlimani City Cinemax kwa ajili ya kushuhudia usiku wa uthubutu, namna gani ambavyo Shangazi Nangai Tina Rogat anavyoonyesha uthubutu wake wa kuhost event ya stand up comedy for the first time kwenye maisha yake yote, na siku hiyo pia ata premiere tour yake ambayo ataifanya mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Na leo tumewaita kwa ajili ya hilo jambo, japokuwa kushirikiana na vyombo vya habari ni lazima. Tutafanya media tour at the same time. Next week pia tutakuwa na press nyingine hapa hapa Mlimani City ambayo itazungumzia kwa kina kuhusiana na hiyo tour itakuwaje na comedians ambao watashiriki kuperform katika usiku wa uthubutu ambao watakuwa nyuma yake Tina atakuja kwa mention. Japokuwa pia usiku wa uthubutu haujawa peke yetu, I mean hatujawa sisi Wakuja Tunakuja na Tina Rogat, kuna watu ambao wapo nyuma yetu ambao tayari washaonyesha nia ya kushirikiana na sisi. Tuna ndugu yetu anaitwa Jomi, huyu hapa ni miongoni mwa wadau wakubwa sana wa sanaa Tanzania, na yeye ameonyesha nia ya dhati kuthubutu kuhakikisha kwamba Tina Rogat anaenda kufanya jambo kubwa sana nchini Tanzania. Kwa hiyo natamani sana waandishi wa habari kwa nafasi kubwa ambayo mnayo kuhakikisha mna sambaza hili jambo ili wadau ambao wanatamani kupush Tina Rogat kama ambavyo Wakuja Tunakuja Tumeona hichi kitu kwa Shangazi Nangai Tina Rogat, na wao waje waongeze nguvu zaidi. Kwa hiyo kwa niaba ya Wakuja natoa free complimentary kwa waandishi wa habari siku ya event. Wewe njoo tu na press yako moja kwa moja unaingia kushuhudia usiku wa uthubutu wa Tina Nangai. Shukrani sana. Labda kama kutakuwa kuna nyongeza kwa mwenzangu anaweza akazungumza sehemu gani ambapo tickets zitakuwa zinapatikana, na Tina pia atarudi ataeleza kiundani zaidi maswali na kadhalika, pia mnaweza mkamuuliza. Asanteni sana.
Ndugu waandishi wa habari, mimi naitwa Bakari Namanga almaarufu kama Bank 7. Ninapenda kuwashukuru kuwepo hapa katika siku ya leo, lakini pia naomba nisisitize jambo kuelekea usiku wa uthubutu na Tina Rogat. Kwa muda mrefu kama walivyoelezea, ni kwamba hakuna platform ambayo inamzungumzia mtoto wa kike au anayehosti show from the beginning mpaka mwisho. Hii inaenda kufanyika kwa mara ya kwanza kabisa kwenye hii nchi kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanapata nafasi ya kuweza kuhosti vitu vikubwa, lakini pia kufanya kitu kikubwa kutoka kwenye industry ya sanaa, hasa stand up comedy au comedy kiujumla. Kwa wakati huu tangu soko la stand up comedy limekuwepo katika nchi yetu, nadhani wameshatokea macomedian tofauti tofauti kwa namna tofauti tofauti ambao wamekuwa kitrend kwenye social media na platform zingine, lakini haijawahi kutokea kupata platform ambayo inahusishwa na mtoto wa kike. Kwa hiyo dhamira yetu kubwa ni kuempower wanawake katika engo zote ambazo zinahusiana na burudani kiujumla, hasa tukiangazia kwenye lengo la comedy au stand up comedy. Tunategemea kutengeneza fursa za kiajira kupitia swala la comedy. Ina maana kwamba kuna watu wengi sana wana vipaji katika hii nchi. So kwa kushirikiana na Tina tunaenda kufanya media tour, not media tour pia sio media tour tu, isipokuwa pia tunaenda kufanya tour ya nchi nzima kuhakikisha kwamba tunapata vipaji tofauti tofauti, iwe mwanamke au mwanaume, lakini tutaangazia zaidi sana kwa wanawake. Wanaume pia hatutosahau kwenye rika lote, kwa sababu sanaa inahusisha kuanzia watoto mpaka watu wazima. Kwa hiyo hatutoangalia umri, bali tutaangalia uwezo wa mtu. Hatutaangalia elimu, bali tutaangalia namna ambavyo yeye anaweza kufanya comedy katika engo ya ajira, yeye hawezi kunufaika kupitia sanaa yake. Hiyo ni dhamira kubwa sana ambayo sisi tunayo kama Wakuja Tunakuja. Lakini pia naweza kuzungumza kuhusiana na usiku wa uthubutu kiufupi. Usiku wa uthubutu inaenda kuwa grand premiere hapa hapa Mlimani City, ambapo tunapenda kuwakaribisha Watanzania wote kwa ujumla waweze kufika kuweza kushuhudia huo usiku ni nini ambacho kitatokea. Wote tunathubutu kwa sababu wote tuna ndoto, wote tuna dream, lakini namna gani hizo dream tunaenda kuzifanya, ndo tunakuja kuthubutu kufanya hizo ndoto kwa yasiyowezekana yaweze kuwezekana. Lakini pia naomba nielezee kiufupi kwamba tiketi zitapatikana Mlimani City, hapa hapa Cinemax, Robi Sportswear, Sinza Palestina, Rosie Elegant, Kijitonyama, na vile vile naombeni sana Watanzania waendelee kufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Wakuja Tunakuja kuweza kupata taarifa nyingi zaidi kuhusiana na wapi ambapo tutakuwa tukiuza tiketi. Kwa hiyo tuta introduce katika mfumo huo wa social platform zetu kuhakikisha kwamba wote wanapata taarifa sahihi ya event zote zinazoenda kufanyika kuanzia hii hapa na zitakazoendelea. Lakini pia kwa taarifa zaidi za show zetu zote zitakuwa zinapatikana kwenye media platform yetu ya Wakuja Tunakuja. Napenda niseme asante kwa wote ambao umeweza kunisikiliza, lakini pia nimkaribishe Jomi, anaweza kaongea machache kwa niaba ya hii kabla ya Jomi, naomba Tina haweze kuzungumza machache then amkaribishe Jomi. Asanteni sana.